Karibu katika sehemu ya pili ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya kwanza, basi hakikisha unagusa juu pop up inayotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Lakini kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, basi unaweza kufanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Na hivi unajua kwamba kila unapogusa alama ya kulike kila kazi inapotoka na comment makopa kopa, unasababisha tamthilia nyingine kuweza kutoka kwa haraka zaidi. Kama ulikuwa hujui, unaweza kufanya hivyo kwa wakati huu. Okay, tulipokuwa tumeishia na ndipo ambapo tunaendelea. Bibi Nobang mara baada ya kutoka katika mashindano ya upishi, moja kwa moja akawa anatembea katika mitaa, lakini anawaza nimewezaje kupika namna ile? Kabla hata kumaliza mawazo yake, akawa amejitokeza mlevi mmoja hivi alikuwa amelewa kweli kweli, na hapa akashangaa kumuona huyu mtu atakuwa katika hatari, huenda ataweza kuporwa vitu. Basi akamchukua moja kwa moja na kumpeleka katika kituo cha polisi, lakini dakika chache tu mbele yake akaweza kumuona mzee mmoja alikuja kumtazama mtoto huyu akiwa kituo cha polisi. Akaja yule mzee ambaye alikuwa katika eneo la mgahawa akisema kwamba kutoka binti yake alipoweza kufariki miaka miwili iliyopita, basi amejikuta hawezi kabisa kupika kile aina ya chakula ambacho bibie alikuwa akikipika kabla. Alipokuwa akimtazama mzee huyu akapata kumbukumbu za zamani sana, na hapa akagundua kwamba kumbe aliyepo mbele yake ndio babake mzazi, lakini huyu kijana wa kiume ndio mdogo wake wa kiume, lakini mdogo wake amebadilika na kuwa mlevi sana. Kumbukumbu zinamuonesha kwamba alikuwa akifanya kazi katika mgahawa wa babake na wateja walikuwa wengi sana wakivutiwa zaidi na kile chakula ambacho bidada alikuwa akikipika. Kwa sasa hivi wateja wote wameweza kupukutika mara baada ya bidada kuweza kutoweka duniani. Mzee kumshukuru bidada moja kwa moja kama amemchukua na kumpeleka katika eneo la mgahawa. Hapa alipofika tu bidada alikuwa anaumia sana kuona kwa babake hana uwezo hata wa kununua gloves za mikononi mwake. Kipindi chote alichokuwa na bidada alikuwa na uwezo wa kufanya haya, lakini sasa hivi mzee ana hali ngumu sana. Kwa kuwa bidada anafanyia katika mgahawa ambao una vifaa vingi sana, akaanza kupunguza zile gloves na hapa anamletea huyu mzee wake, lakini pia baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika katika mgahawa huu akawa anavichukua kule ofisini na moja kwa moja anavileta katika mgahawa huu. Kumbuka kwamba yule bibia ni mapepe sana. Sasa Mwamba Kanga akaanza kushtukia kwamba kuna upungufu wa baadhi ya vifaa katika eneo hili la ofisi, lakini hakuchukulia serious sana. Ili kwenda kufungua friji akashangaa kuona kwamba hata unga wa ngano haupo katika maeneo haya. Ah, isee, vifaa vimepungua namna hii. Bibia Nobang baada ya kuwasilisha mzigo wa wizi kutokea kule katika mgahawa wa Mwamba Kang, akawa anatoka katika huu mgahawa babake, lakini ghafla bin Fu akakutana na mwanaume aliyekuwa akimpenda sana kipindi ambacho alikuwa yuko hai. Huyu mwamba alikuwa ni askari polisi. Kadri huyu mwamba askari alipokuwa akiongea na bidada, akaanza kushtukia kwamba ni kama anaongea na yule bidada wa zamani sana ambaye alipotezaga maisha. Mwamba Kansang alikuwa amechafuka kweli kweli. Siku ya leo akawaita wafanyakazi wake wote na kuambia kwamba kuna vifaa ambavyo vimeweza kutoweka katika eneo hili, na vile vifaa si vya gharama kubwa sana, lakini ukivichukua unakuwa umenikosea sana, na kama una upungufu wa pesa na unahitaji nikukopee, basi unaweza ukaniambia tu nikakukopea, lakini si kuchukua vifaa vya ofisi. Hamuoni kuwa uaminifu una nguvu sana katika maisha yetu? Kama tukiwa waaminifu, basi tutafika mbali sana. Naomba muwe mnaniamini na mniamini kwamba naweza nikawasaidia pia katika matatizo yenu. Mwamba Kang aliongea kwa hisia sana, kitu ambacho kikamgusa mpaka huyu Mwamba So. Kumbe naye bana alikuwa anafanyaga matukio yake kimya kimya. Akasema kwamba mimi kila siku nilikuwa nachukua juisi moja moja nampelekea girlfriend wangu, na huwa mara nyingi alikuwa ananiomba juisi, nisamee kwa sababu nilikuwa nachukua bila kukuomba. Sawa basi, vipi kuhusiana na vyombo, unga wa ngano ambao unazidi kupotea humu ndani? Je, wenyewe husiki katika kuchukua? Akamwambia bosi, kama ulivyosema tuwe wawazi na tuwe waaminifu. Mimi uaminifu wangu ndio umeishia hapo. Nachukuaga juisi tu ya machungwa ambayo nampelekeaga mpenzi wangu. Bidada Nobang akatamani kuongea ukweli, lakini kila anapotaka kuongea ukweli Mwamba Su anaongea sana, yani anafika stage mpaka anakosa ile nafasi. Hatua ya mwisho Mwamba kwa kuwa analazimishwa sana kuongea ukweli, na jamaa akasema kwamba kama unafanyaga wizi huo wa majuisi basi wewe ushindwe kuiba na vitu vingine. Jamaa kama amekasirika kweli kweli kuyasikia maneno ya boss, na mwisho wa siku akavua kabisa zile uniform na kusema kwamba niko tayari hata kuacha kazi kwa sababu ya jambo hili. Angsu ana mdogo wake ambaye ni mlemavu wa miguu, akamwambia kaka yake kwamba asifanye maamuzi ya haraka kiasi hicho, lakini jamaa alikuwa amekasirika na kusema kwamba aondoke tu hapo ofisini. Jamaa akawa amefukuzwa. Sasa bidada akawa anabaki anajilaumu ndani ya moyo wake kwa sababu mtu ameweza kufukuzwa kazi kwa matukio ambayo yeye anafanyaga kisirisiri. Za mwezi ni 40 bana. Siku ya leo bana, bibi alikuwa amemwagiza mwamba mmoja aweze kupeleka vyombo kule nyumbani. Sasa huyu jamaa baada ya kuhangaika sana alikosea address. Mwisho wa siku akawa anavirudisha vile vifaa katika ile eneo la ofisi na kusema kwamba nimeweza kuwakosa kule watu ambao walikuwa wameniagiza. Ikabidi bosi kuweza kutazama. Kuja kutazama huku ndani akagundua kwamba vyombo vyake vya ofisini hapa ndivyo vilikuwa vinasafirishwa. Akashangaa kweli na kumuuliza bidada, kuna shida gani? Ulikuwa unavihamisha vyombo unavipeleka kule kufanya nini? Bidada alijieleza sana, ni kana kwamba anakuwa anaandika essay, yani alieleza maneno mengi sana, lakini mwisho wa siku pointi yake ilikuwa ni kwamba yule mzee anaishi maisha magumu sana kutoka binti yake ambaye alikuwa anampikia chakula kizuri ilipoweza kufariki miaka miwili iliyopita, basi amejikuta anaishi maisha ya upweke sana, umaskini. Kwa akaona ni vyema amsaidie. Alafu litoto lake la kiume ndio limekuwa lilevi kweli kweli, alimjali kabisa baba yake. Kila siku tu babake anahangaika kwenda kulipa madeni huko mapolisi kwa sababu ya mtoto wake anakamatwa kwenye shughuli nzima za ulevi. Mwamba baada ya kumsikiliza bidada kwa muda mrefu sana akaanza kumuelewaelewa hivi, lakini baadaye akaanza kusema kwamba nataka hili jambo usimwambie mtu yeyote kana kwamba ulikuwa unachukua vitu hapa, nitakwenda kulifanyia uchunguzi mpaka nitakapokuja kuhakiki kama hayo unayoongea ni ya kweli. Bosi Kangsu moja kwa moja katimba katika mitaa kwenda kumtafuta Mwamba Su aliyekuwa amemfukuza kazi siku za hivi karibuni kwa kumtuhumu kwamba anaiba vitu katika eneo hili la ofisi, kwa sababu Mwamba ni kweli alikiri kwamba kuna baadhi ya vitu alikuwa ameviiba. Katika kuhangaika asubuhi mpaka jioni, mwisho wa siku akawa amemkuta Mwamba akiwa katika car wash. Jamaa anahangaika kweli kweli, anaosha magari. Mwamba akawa ametimba na gari yake hapa na kumwambia kwamba nataka nikurudishe kazini kwa sababu nimegundua kuwa hauna makosa. Mwamba akaomba msamaha mbele ya ofisi kwa kufanya maamuzi ya kukurupuka na akasema kwamba hatawahi kurudia tena kukurupuka kufanya maamuzi, lakini hakueleza kabisa kwamba Nobang ndiye alikuwa ameiba vitu hapa. Alikuwa amekaa kimya tu. Baadaye akawa ameandaliwa party na wakasherehekea kweli kweli kwa kuweza kumrudisha Mwamba kazini. Bidada Nobang alikunywa sana pombe siku hiyo, na mwisho wa siku akili yake ikawa inamtuma kwamba aende katika kituo cha polisi ili aweze kumfuata yule askari ambaye Alikuwa akimpenda sana kutoka zamani, lakini askari huyu alikuwa busy sana siku ya leo. Lakini haikuwa tu ni ubizi wa kawaida ambao mwamba J alikuwa nao yule afande. Ukweli ni kwamba alikuwa na date na mdogo wa bosi wake bibie Nobang. Kutoka siku alipogundua kwamba mdogo wa bosi wake ndio anatembea na askari alikuwa akimpenda sana kipindi cha uhai, akajikuta amevunjika sana moyo. Kutoka ile siku akaanza kutembea katika mvua kwa huzuni sana. Siku mbaya inaanza asubuhi na ubaya wake unadumu kwa muda mrefu. Bidada leo akiwa anarudi nyumbani sasa akiwa amechoka kweli kweli, akaja kugundua kwamba vitu vyake vyote vimeweza kutolewa nje. Mwenye nyumba ameweza kumfukuza kwa sababu alishindwa kulipa kodi kwa wakati. Lakini bidada anajiuliza, hivi sababu ya kifo chake ilikuwa ni ipi? Haelewi kabisa ni kwa nini aliweza kufa na sababu ya kifo chake haioni bado. Akicheza hapa atajikuta analala nje. Moja kwa moja akatimba katika lile eneo la mgahawa kwa sababu yeye ndo anashika funguo. Basi akachukua baadhi ya vitu vyake vichache akatimba katika maeneo haya akitaka kujipumzisha tu angalau siku ya kesho amkie hapa. Sasa kumbe mwamba Kangsu alikuwa katika maeneo haya ya mgahawa na tayari alikuwa ametoka bafuni, lengo ni kwamba aweze kujiandaa kisha aweze kuondoka. Lakini bidada alipoweza kushuhudia kile kifua akajikuta tu ameanza kumpenda. Kumbuka kwamba haka ni kamzimu kama malaya kweli kweli yani. Bidada akiwa anaendelea kujificha ili mwamba Kangsu asiweze kumgundua, basi mwisho wa siku akawa amefumaniana na mzimu ambao ulikuwa unazunguka zunguka katika maeneo haya ya mgahawa. Huu mzimu unamwambia kwamba sitaki kabisa kukuona katika eneo hili, lakini akaendelea kupambana nao na kuambia kwamba mimi natakiwa nilale hapa kwa sababu kule ninakoishi nimeweza kufukuzwa. Ugomvi baina yao ghafla tu kawa ni mkubwa, wakaanza kugombana kabisa, ugomvi wa ngumi kabisa. Sasa kwa sababu yule mwanamama ni mzimu ambaye hana mwili, akajikuta kwamba bidada Nobang anatumia silaha kuweza kumshambulia, lakini kwa bahati mbaya akawa anamkosa, na kila anapomkosa anavunja vyombo hapa ndani. Hizi fujo na mianguko ya vyombo ikawa imemshtua mwamba Kangsu ambaye alikuwa huko juu kabisa gorofani. Moja kwa moja akashuka mpaka chini na kuweza kumkuta bidada akiwa anavunja vunja vyombo huku ameshikilia upanga. Akawa anaogopa sana jamaa na kumwambia kwamba sitoweza kuruhusu kabisa kulala katika eneo hili la mgahawa. Bidada akazidi kumueleza kwamba mimi nimeweza kufukuzwa kule na vitu vyangu vyote vimeweza kutolewa nje. Bidada akasema sawa, sitolala katika eneo hili la mgahawa, lakini nataka kupika vyakula vyote kwa ajili ya kesho. Basi bidada akaendelea kufanya mapishi yake huku amewasha mziki, anaimba, anapiga makelele. Sasa mwamba Kangsu kumbe analaga hapa hapa mgawani kwa juu kidogo. Akawa anakasirika sana kuyasikia makelele ambayo bidada anayapiga wakati huo anaendelea na mapishi. Kesho yake mapema na alfajiri mwamba akawa anaandaa ratiba ya kazi, lakini kila anavyozidi kuandaa ratiba hii anajikuta tu hali ya usingizi inamjia, kwa sababu siku ya jana amekesha usiku mzima akimsikiza bidada akiendelea kuimba na kuendelea kupika kwa sauti, kitu ambacho kikawa kimemchosha sana. Mwisho wa siku jamaa akawa amejilaza hata kabla muda wa mapumziko. Kitendo cha bosi wao kulala nyakati za mchana, bosi mwajibikaji, bosi mchapakazi, kikawa kimewatia hofu sana pale katika eneo lile la mgahawa. Basi akamwagiza bidada Nobang kwamba atamwandalia uji. Basi bidada moja kwa moja akawa anapandisha kule juu lengo aweze kumpatia bosi wake uji. Lakini alipofika tu akagundua kwamba bosi wake homa ilikuwa imepanda sana. Sasa akataka kuanza kumpoza katika meno yake ya kichwa, lakini bosi bana, kutokana na hiyo homa kuweza kupanda, akawa anamuona kwamba bibie Nobang anafanania sana na ule mpenzi wake ambaye ni ex wake, akaanza kumkisi bana. Na kwa sababu aka kamzimu kama malaya malaya, kaka amefurahia kweli kweli kuanza kukisiwa, kakaanza akaweka anarudishia zile kisi kama kawaida. Mwamba kakisi mpaka akawa amechoka. Mwisho wa siku mpaka akaanza kushtukia kwamba hivi naye mkisi hapa ni mpenzi wangu kweli, yani mpaka muda wote huu niko naendelea kumkisi. Kuja kushtukia hivi bana, kaka amekasukuma pembeni, lakini kibidada akasema hakuna shida bosi, unaweza ukaendelea kunikisi tu kama ndio njia ya kuondoa mawazo. Sasa kaka mzimu kakaanza kujiuliza kwamba kwa kuwa nimeweza kumkisi mwamba na akaweza kupona kutoka katika homa yake, maana yake ni kwamba kama nikiendelea kumfanya mwamba azidi kunipenda, mwisho wa siku ni kwamba ile laana ambayo iko kwangu itaenda kutoka. Basi bwana mdogo hakuwa na jambo lingine lolote la kuweza kufanya zaidi zaidi ni kwamba atakwenda kujitongozesha kwa mwamba mpaka jamaa aweze kumchoka. Kesho yake mapema na alfajiri, basi kakaanza kujitongozesha kwa mwamba, akimwambia kwamba wewe ni bonge la handsome bana, unapendeza sana ukiwa na date na mimi, ndio namtongoza hivyo. Mwamba akiwa amechoka kabisa na majukumu yake ya kazi, mwisho wa siku akawa amepanda gorofani akaanza kubadilisha nguo. Bidada huyu kwa sababu ameshazoea tabia ya ubakaji bakaji, mwisho wa siku akawa amemvamia bosi wake na anataka kumbaka. Ah, bosi wake nini bana? Ah, wewe bana jana ulinikisi mimi nataka uyamalize bana. Wewe unataka tufanye nini bana? Akamwambia yani ukiendelea kunisumbua sumbua nitakubaka mimi, unatakiwa unibake wewe. Mwamba akashtuka kwamba bidada huenda anataka kumpa kesi ya ubakaji, akaanza kushangaa. Wewe bana unataka nikubake, una kiti mama wewe? Haiwezekani jana unikisi alafu niache kizembezembe hivi. Nataka umalize ulichokuwa umekianzisha. Leo nakwambia utamaliza. Mwamba akashtukia kwamba hapa lazima ndaingizwa katika kesi. Ikabidi kuanza kuchomoka bana. Bidada anamfukuzia jamaa. Bidada aliendelea kumsumbua mwamba na kumuomba kwamba naomba tufanye mara moja tu, mara moja tu, yani tufanye mara moja. Sasa akaendelea kusema ile neno tufanye mara moja mpaka wafanyakazi wengine wakaanza kushtuka. Hivi ni kitu gani ambacho anamuomba bosi wafanye mara moja? Ni kitu gani hicho? Bidada Nobang akapata wazo kwamba huyu jamaa nikiendelea kumuomba kila wakati atafika stage ataanza kunigomea. Sasa huyu natakiwa nimbake, na ili niweze kumbaka lazima nimvizie wakati amelala na nimalize mambo yangu. Wakati ukiza totoro, bidada akaanza kumvizia mwamba, lakini mbwa akaweza kumuona na kuanza kubweka. Mwamba akawa ametoka nje na kugundua kwamba bidada alikuwa akimvizia. Hapa jamaa akaanza kukaa kwa tension, akagundua kabisa kwamba bidada anataka kumfanyia tukio zito. Akaingia mpaka ndani akafunga na milango kila kitu, akahakikisha kwamba kila kitu kimelokiwa. Kumbe bidada muda mrefu sana alikuwa ndani ya nyumba. Mwamba analala tu, bidada akaibukia katika shuka, na hapa moja kwa moja akaanza kumwambia naomba tufanye mara moja, mara moja tu. Dada alimsumbua mwamba usiku ule. Mwamba hakuamini kabisa katika maisha yake kwamba bidada angeweza kumlazimisha kiasi hicho. Mwisho wa siku akawasha gari moja kwa moja akakimbia mpaka nyumbani alikoweza kuzaliwa, yani kwa mamake mzazi. Mama anashangaa, wewe umekujaje leo siku ya leo hapa nyumbani? Anamwambia mama, nataka kulala nyumbani, kuanzia leo nitakuwa nalala huko nyumbani. Pema alfajiri bidada akiwa amelala kule mgawani, basi ameamka tu anapiga kazi. Hapo wafanyakazi wenzake wakawa wamekuja na kumwambia kwamba mbona uso wako umekuwa mwekundu sana, inaonekana una homa wewe. Kweli kujitazama, anagundua kwamba kweli mwili wake ni wa moto. Kumbe bana, siku ya jana alipokuwa amemkisi jamaa, homa ile ikawa imehama ikamia kwake. Hasa bana, upande wa pili tunaonyeshwa mamake na mwamba Kangsu. Leo alikuwa amemchukua mdogo wake na Kangsu, na hapa alikuwa amemleta kwa mganga wa kienyeji.
Yaani mama anapenda sana mambo ya Kiswahili, ni mshirikina shirikina tu, yaani anapenda mambo ya kuwaganga vibaya mno. Akawa amemleta mwanae na kumwambia kwamba nimemleta mtoto wangu kwa sababu tokea ameolewa ni mwaka wa pili sasa hivi hashiki kabisa ujauzito. Huyu mganga kwanza akataka kujua tarehe ya kuzaliwa ya huyu mume wa bidada. Hapa alipoweza kuuliza tarehe, basi alipoweza kuambiwa alishangaa sana na kusema kwamba hii tarehe ina siri nzito sana. Ebana, kusitu kubaki na mimi na tunakutana katika episode ya tatu. Kwa wote ambao umeipenda tamthilia hii, kitu cha kwanza cha kuzingatia ni wewe tu kugusa alama ya makopakopa humo katika ukurasa wa comment, lakini hakikisha tu kwamba una like kila kazi inapokuwa imetoka. Pia kama una tangazo lako la biashara na unatamani kutangaza nasi, basi nikusii kwamba unaweza kunitafuta kupitia nambari yangu ya simu, utapewa maelekezo namna gani unaweza kutangaza biashara yako kwa kipindi cha mwezi mmoja, kwa kipindi cha wiki moja, yani kwa muda wote ambao unaotaka wewe, basi unakwenda kutangaziwa biashara yako kwa gharama nafuu kabisa. Unaweza kunisupport kupitia nambari yangu ya simu ya 0622113984.